Yesu anasema nitawatumia msaidizi mwingine atakayewaambia yote yawapasayo kufanya myafanye. Kwa hiyo Roho wa Mungu yupo kwa ajili ya kumfunua Yesu, kumfunua Mungu. Lakini anamfunuaje Mungu kwetu? Roho yupo kumfunua Kristo kwa njia ya neno la Kristo. Neno ni Kristo, ni nafsi. Neno ni Kristo mwenyewe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anachokifanya, anamfunua ndani yetu Yesu kwa ukamilifu. Ukikosa neno huna ufahamu, huna uwezo wa kujua Mungu ni nani. Hatuna njia nyingine ya kutaka kumjua Mungu yukoje mpaka tumelijua neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Neno ndio linalomfunua Kristo, linamfunua Mungu jinsi alivyo. Na anasema mtu akishika neno langu nitajidhihirisha, nitajifunua kwake. Huwezi kulishika neno alafu Mungu asionekane. Ndio maana Yesu akasema mtu hataishi kwa mkate, hataishi kwa chakula. Maana adui shetani alitaka abadili mawe ya mkate, lakini Yesu anasema kinachomfanya mtu kuishi milele ni neno. Maana Mungu hujidhihirisha kwetu kwa sababu tumelitunza neno lake, tumelishika neno lake. Nisipolishika neno la Mungu, nisitarajie sana kwamba Mungu atatokea kwangu. Nanielewa? Nanielewa? Kwa sababu sina ile point of contact. Sina mahali pa Mungu kuniunganisha naye. Kinachoniunganisha Mungu aje kwangu ni neno. Mungu anaangalia ndani yangu kuna kitu gani. Anaposema nachunguza mioyo, Mungu angalia tu mioyo, kuna kitu gani katika moyo wako? Kwa mtu aliyeokoka anatakiwa kupambana na kujibidisha wakati wote kuhakikisha neno la Kristo linakaa kwa wingi ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kubwa. Kinyume na hapo, tunakuwa hatuna uwezo wa kumvuta Mungu katika maisha yetu. Na ndio kinachotofautisha kati ya mtu mchanga na aliyekulia wokovu. Uchanga sio miaka, ni kutokulijua neno. Kutokulijua neno ndio uchanga. Unaposikia huyu ni mchanga, maana hajui neno la Mungu, hajui. Na ndio kazi ya Roho Mtakatifu kwa mtu mzima, wakati neno linapokuwa linahubiriwa haimchanganyi, halimchanganyi. Paulo anasema akili za watu wazima zimezoeshwa kupambanua, wanaweza kujua mifupa na nyama.